Ni kwamba hizi siku tuzipe umuhimu mkubwa sana, maana ni siku zenye baraka, ni siku za kukutana na Mungu wetu na kuanza mwaka na Mungu. Kwa hiyo zinapopatikana siku 10 za maombi kila mwaka, ni siku za maana sana, sio za kupuuziwa.
Na mtazamaji na msikilizaji, karibu katika makala maalum kutoka katika Bonde la Ufa katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field TRVF. Hii leo tutaangazia makala inayozungumzia kuhusiana na siku 10 za maombi na mafanikio yake. Tayari siku 10 za maombi zimekwisha, lakini je, mafanikio umeyapata katika siku 10 za maombi katika mwaka 2026? Swali hili utakuwa na jibu wewe mwenyewe, lakini pia ushuhuda wako utautoa pale ambapo utapata nafasi kwa yale makuu Mungu aliyokutendea katika siku 10 za maombi. Karibu, mimi naitwa Jackson Mwarangi Sekiete. Tuangazie siku 10 za maombi na mafanikio katika jimbo hili la Tanzania Rift Valley Field. Katika ulimwengu unaokabiliwa na changamoto nyingi za kiroho, kijamii na kifamilia, Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limeendelea kusisitiza jambo moja kuu: maombi. Kuanzia mnamo tarehe 7 hadi tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2026, makanisa yote ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni yameungana kwa pamoja katika siku 10 za maombi, muda maalum wa kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa bidii, kwa imani na kwa unyenyekevu. Kwa upande wa huku Tanzania, mkoa wa Manyara, tumetembelea makanisa manne: kanisa la Waadventista wa Sabato Babati Kati, kanisa la Waadventista wa Sabato Endakiso, kanisa la Waadventista wa Sabato Kwere, pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato Negamsi. Haya ni makanisa yanayopatikana katika jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field katika halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara nchini Tanzania. Na hii ni ili kushuhudia na kueleza kwa undani nguvu ya maombi na jinsi yanavyoleta mafanikio ya kweli. Ili kuthibitisha hilo, mimi na wewe tusome Luka 18 mstari wa kwanza ambao unasema, aliwaambia mfano kuwa imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Lakini ukitazama katika kitabu cha Steps to Christ utaona Mama Ellen G. White ameandika, maombi ni ufunguo mkononi mwa imani unaofungua hazina za mbinguni. Leo katika makala hii ya kipekee kabisa kutoka huku Bonde la Ufa, tunakupeleka kuona, kusikia na kushuhudia siku 10 za maombi na mafanikio yake. Lakini siku 10 za maombi si tukio la kawaida. Ni wito wa mbinguni kwa watu wa Mungu kusimama pamoja, kuomba pamoja na kumtegemea Mungu kwa pamoja. Kanisa la Waadventista wa Sabato limeweka utaratibu huu ili kuwakumbusha waumini kuwa hakuna mafanikio ya kweli pasipo maombi ya dhati. Hata tukisoma katika kitabu kitakatifu Biblia, Yeremia 29 mstari wa 12, nao unasema, nanyi mtaniita na kuja kuniomba, nami nitawasikiliza. Na katika kanisa la Waadventista wa Sabato Babati Central, viongozi wa kanisa wanasisitiza kuwa maombi ni msingi wa uongozi bora, uaminifu na uinjilisti. Kwa kupitia siku hizi 10 za maombi, waumini wanafundishwa si tu kuomba, bali kuishi maisha ya maombi kila siku.
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Aaron Amoni, mchungaji wa kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Babati ulioko hapa jimbo la Tanzania Rift Valley Field katika Northern Tanzania Union Conference. Hizi siku 10 za maombi ambazo zinakuwa kila mwaka zimekuwa na maana kubwa sana kwa kanisa la Waadventista Sabato, kwani imekuwa ni desturi ya kanisa kumwomba Mungu na kutafuta uso wake. Kwa hiyo zina maana kubwa sana ya kuleta uamsho wa kiroho kwa waumini na kwa makanisa yetu, kwa familia zetu, kwa jamii.
Maana zinatusogeza karibu na msalaba wa Kalvari, lakini zinatusababisha kutambua ya kwamba kila jambo linatakiwa kuanza na Mungu. Kwa hiyo ndio maana siku hizi zimekuwa na umuhimu na maana kubwa sana kwa washiriki wetu na kwa kanisa letu, maana zinarejesha mahusiano yetu upya na Mungu na kutupatia nguvu mpya za kiroho. Kanisa limeona liweke siku 10 za maombi kila mwaka, wakitambua ya kwamba kwa sababu tumeanza mwaka tuanze na Mungu. Na kuanza mwaka na Mungu ni vizuri sana, maana kuna mipango ambayo tumeipanga kwa mwaka husika, hivyo tunatamani kuiweka mikononi mwa Mungu. Kuna mipango ya kiutume, ya matoleo, mipango ya kikanisa, makanisa mahalia, kuanzia ngazi ya kanisa mahalia, ngazi ya majimbo, ngazi ya unioni, ngazi ya divisheni na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo iko mipango ambayo imepangwa na makanisa mahalia na ngazi zingine zinazofuata. Kwa hiyo tunapoanza mwaka na Mungu, tunaweka mipango hiyo mikononi mwa Mungu. Na kama alivyosema katika kitabu cha Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tunamtafuta Mungu kwanza, maana ndio mwezeshaji wa kila jambo. Na pia Yesu alisema kwa nguvu zetu hatuwezi kufanya jambo lolote. Anasema tukiwa na Mungu tunaweza kufanya mambo mazuri tukafanikiwa, maana tumeanza na yeye. Kwa hiyo tunaanza siku 10 za maombi na imekuwa ni hivyo hivyo kila mwaka, ili kuweka mambo yetu karibu na Mungu na kuweka mipango yetu karibu na Mungu, familia zetu karibu na Mungu, makanisa yetu karibu na Mungu, ili watembee na Mungu mwaka mzima na mambo yote yatendeke yakiwa yameongozwa na Mungu. Ndio maana zinakuwa siku 10 za maombi mwanzoni mwa mwaka kabisa, ili mwaka mzima mambo yetu tuyaweke mikononi mwa Mungu. Biblia inazungumzia sana kuhusiana na mafanikio ya maombi, hasa pia katika masuala ya kiroho. Na viko vifungu vingi vinavyotoa ahadi ambazo Mungu amezitoa kama tutamuomba. Na hata Yesu mwenyewe ni kielelezo katika maombi, kwamba tunapoomba yako mahusiano ya karibu na Mungu wetu, na Mungu anajibu maombi yetu pale tunapomuomba, na alituachia maombi yawe ni kama kielelezo, yawe ni mawasiliano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Lakini Mungu amesema ombeni lolote kwa jina langu nitawapatia. Lakini Yeremia 33 aya ya 3 anasema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo Mungu anaweza kutubadilisha maisha yetu kupitia maombi. Mambo yetu yanaweza yakanyooka na kuwa sawa kupitia maombi. Yaliyo magumu yanarahisishwa, pasipokuwa na njia Mungu anafungua njia kupitia maombi. Kwa hiyo maombi yamefanya mambo makubwa sana. Pale watu wa Mungu walipojinyenyekeza na kuomba, Mungu alikuwa katikati yao na maombi yao yalijibiwa. Ndio maana Biblia inasema Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo Biblia inaleta kuna uhusiano mkubwa tunapoomba na mafanikio ya kiroho, kwamba tunapoomba kuna mabadiliko Mungu anatupatia. Yanaweza yakawa ni ya kiroho, lakini na mambo mengine ambayo tunaweza tukamweleza Mungu, yeye yuko tayari kutusikia na kutupatia yaliyo mahitaji yetu, maana ametupatia wito wa kuomba. Lakini vitabu vya Uroho Nabii vinasema maombi ni pumzi ya uhai ya Mkristo. Kwa hiyo tunapoomba tunapata uhai wa kiroho, tunapata pumzi inayotuwezesha kuendelea na kusonga mbele. Makanisa yanapoomba yanaamka kiroho, familia zinapoomba zinaamshwa kiroho. Mtu yeyote atakapoomba Mungu anambadilisha, anaamshwa kiroho. Kwa hiyo Biblia imetoa maelezo mengi na mafungu mengi kwamba mtu wa Mungu anapojinyenyekeza na kuomba habaki vile vile, Mungu anabariki na huyo mtu anakuwa hai kiroho.
Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kwere lililopo katika mtaa wa Kwaraa katika halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, vijana na walimu wa watoto wanakumbushwa tu ya kwamba nafasi yao muhimu katika kanisa. Lakini siku 10 za maombi zimekuwa darasa la kiroho kwa kizazi kijacho. Kupitia maombi, vijana wanaelekezwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maamuzi yao, kuepuka mitego ya dunia, kuwa viongozi waaminifu wa kesho. Lakini maombi yanawaandaa vijana kwa mafanikio ya kweli, mafanikio ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu. Na hata Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mfunde mtoto njia impasayo, hata akizeeka hatapotoka nayo. Lakini pia Mama Ellen G. White anatuambia vijana wanaomweka Mwenyezi Mungu mbele yao watakuwa nguvu kubwa ya kanisa. Na hapa ni katika kitabu cha Messages to Young People utakutana na maneno haya Ya Mama Ellen G. White.
Kwa majina naitwa Adamu Edward Kiula, ni mshiriki wa kanisa la Kwere linalopatikana Babati mji mkoa wa Manyara. Kwangu binafsi siku 10 za maombi zimekuwa na msaada hasa kwa vijana, kwa sababu zinatusaidia na kutuimarisha kukua kiroho, lakini pia kudai ahadi za Mungu sisi kama vijana.
Kwa majina naitwa Dorcas William Halawa, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Kwere. Kwangu mimi zina msaada mkubwa, maana zinanisaidia kukua kiroho, lakini pia najifunza mambo mengi kuhusiana na kuishi katika jamii na kuishi ndani ya kanisa hivyo.
Naam, kwa majina naitwa Nicodemus Muhula Jovin, anatoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kwere, na ni mwalimu wa watoto, na darasa la ninalofundisha mimi nafundisha watoto wa miaka 4 hadi 6. Kwa upande wa watoto nikiongea kama mwalimu wa watoto, watoto wanajengeka kiroho kwanza wanapokuwa wanapata fursa ya kuhudhuria maombi kwa ndani ya siku 10 za maombi. Tunaamini kwamba zitawajenga kiroho sana hizi siku za maombi na zitawatengenezea kitu ambacho hawatakiacha hata watakapokuwa wazee. Mtoto anapokuwa anapata fursa ya kuja kwenye maombi, kwenye huduma ya maombi, inamjengea uwezo wa kujua vitu ambavyo ni vitu vya kiroho. Kwa mfano hapa tunaona kuna mhubiri ambaye anakuta anafundisha, kwa hiyo mtoto pia anajifunza namna ya kufanyaje, namna ya neno la Mungu linavyoelezewa. Naam, inaweza ikamjenga kwa namna hiyo.
Bado unaendelea kutazama na kusikiliza makala maalum ikileta simulizi ya siku 10 za maombi pamoja na mafanikio yake. Lakini makala hii ni kutoka huku katika bonde la Ufa, katika kanisa la Waadventista Sabato jimbo la Tanzania Rift Valley Field TRVF. Kanisa la Waadventista Sabato Negamsi lililoko katika mtaa wa Babati katika halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara linashuhudia jambo moja la ajabu, nguvu ya maombi ya pamoja. Wakati waumini wanapoungana katika sala mmoja, mbingu huguswa. Katika siku 10 za maombi, mioyo huunganishwa, migogoro hupungua, imani pia huimarishwa. Na hata hii tunakumbushwa katika Mathayo 18 mstari wa 20 ya kwamba kwa maana walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Lakini pia tunaambiwa katika kitabu cha Testimonies, Mama Ellen G. White anatukumbusha kwamba maombi ya pamoja yanapanda mbele za Mungu kama uvumba mtakatifu. Haya ndiyo mafanikio ya kanisa linalotembea kwa maombi, na hizi siku 10 za maombi, haya ndiyo mafanikio yake na nguvu ya maombi ya pamoja.
Naitwa Deonatus Makunga, ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Negamsi Babati. Katika siku hizi 10 za maombi kuna mambo makubwa ambayo nimeyashuhudia ambayo Mungu ameyatenda kwangu binafsi na kwa familia yangu. Mwanzoni kabisa mwa huu mwaka kulikuwa na mambo fulani magumu ambayo nilikuwa tunayafesi kama familia, lakini ndani ya hizi siku tumeona Mungu jinsi alivyofungua, na mpaka sasa hivi kwa kweli tunajisikia furaha na amani mbele za Mungu kwa kila alichokitenda katika maisha yetu. Kwa kweli ninawahamasisha na ninawasihi washiriki kuweza kuzichukulia kwa umuhimu wa kipekee sana hizi siku 10, maana hizi ni mara moja tu kwa mwaka, na Mungu huwa anatenda mambo makubwa kupitia namna tunavyojitoa kwa wakfu kwa kuanza na yeye kipindi hiki cha mwaka. Kwa hiyo tunapoanza mwaka kipindi hiki pamoja na Bwana, atasafiri na sisi mpaka mwisho wa mwaka mzima, na mambo yetu mengi yataweza kufunguka kwa sababu tumeanza na yeye.
Kwa majina ninaitwa Rehema Samueli, ni mshiriki kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Negamsi. Katika siku hizi 10 za maombi, kwa kweli binafsi ninafurahi kwa sababu ni siku ambazo zimezidi kutuvuta karibu na Mungu. Imekuwa ni siku ambazo zina masomo ya pekee ambayo yanatufundisha jinsi ambavyo Mungu anahitaji kupitia Roho yake Mtakatifu tuwe karibu zaidi na yeye. Ujumbe kwa washiriki wenzangu pamoja na vijana wote kwa ujumla, ninawaasa kwamba masomo haya tusiyaone ni masomo ya kawaida kama tunavyochukulia mambo mengine kuwa ya kawaida katika maisha yetu.
Haya ni mambo ya kiroho tunayojifunza, na mambo haya yanatufundisha na yanatusogeza karibu na Mungu kupitia masomo ambayo hata sasa tunaendelea kuyapata kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo, siku ya 8. Ni masomo ambayo yamekuwa ni baraka sana katika watu mbalimbali, katika familia, hata watoto ambao wamekuwa wakihudumu na wakishiriki katika ibada hii. Lakini pia jambo jingine, ninawaasa wenzangu wasiyaone masomo haya kuwa ni ya kawaida tu, bali tuyaone ni masomo ambayo ni ya kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho.
Kwa majina naitwa Amani Elias Mkomwa, ni mshiriki wa kanisa la Negamsi, lakini pia ni mkuu wa huduma wa kanisa hili. Katika siku 10 hizi za maombi, kwanza namshukuru Mungu kunifanya kuwa sehemu ya wanaotoa huduma hiyo ya siku 10 za maombi. Moja ya vitu pekee ambavyo ninamshukuru Mungu sana kuvifanya ni namna ambavyo ameleta masomo haya kama sehemu mahususi ya kubadilisha maisha yangu yale ya kwanza. Ninamshukuru sana kwa sababu amenifundisha mambo mengi binafsi, ikiwemo hali yangu ya kiroho namna inavyotakiwa iwe. Lakini pia amenionyesha umuhimu wa kuwa na badiliko la dhati hasa katika mwaka huu wa 2026. Ninauona mwaka wa 2026 ukiwa na mafanikio makubwa hususan katika masuala ya kiroho. Lakini nimeiona mianzo mipya ya mafanikio kwa vile ambavyo Mungu amenitia moyo kupitia siku 10 hizi za maombi.
Unaendelea kutazama na kusikiliza makala maalum ikileta simulizi kutoka huku katika ukanda wa Bonde la Ufa katika kanisa la Waadventista Sabato jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field TRVF, tukiangazia maombi ya siku 10 na mafanikio yake. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Endakiso, sauti za waumini zinaeleza uzoefu wa kibinafsi unaothibitisha nguvu ya maombi. Maombi hayabadilishi hali pekee, bali hubadilisha hata mioyo. Yakobo 5:16 inasema maombi ya mwenye haki yanaweza sana yakifanywa kwa bidii. Kwa wengi, siku 10 za maombi zimekuwa chanzo cha nguvu mpya kiroho, amani ya moyo, ushindi dhidi ya majaribu. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Steps of Christ utaona Mama Ellen G. White ameandika ya kwamba hakuna aliyeomba kwa dhati na kwa imani kisha akaondoka mikono mitupu. Nikwambie tu mtazamaji na msikilizaji wa makala hii, mafanikio haya si ya mali, bali ni mafanikio ya kumjua Mwenyezi Mungu kwa undani zaidi.
Naitwa Fabian Ernest Benjamin, ni mchungaji wa mtaa wa Endakiso ndani ya Tanzania Rift Valley Field. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa ambazo amekuwa akitupatia na hususan katika siku 10 za maombi. Nimewahi kushiriki siku 10 za maombi takriban miaka 10 sasa kabla ya huu mwaka wa 2026. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake aliyotupatia kwa wakati wote huo. Katika siku 10 hizi za maombi ndani ya miaka hiyo 10 nimepata mabadiliko makubwa sana. Mwanzo nilikuwa sio mtu wa maombi, hasa maombi ya mnyororo, maombi yanayoenda, yanayokuchukua kuwa na muda binafsi na Mungu wako. Lakini ndani ya siku 10 hizi za maombi, kadri zilivyoendelea kuletwa, zimenipatia muda binafsi wa kuwa na Mungu wangu, kuzungumza pamoja naye. Na kadiri ninavyopata muda na Mungu, nikajikuta napata muda mrefu pia wa kusoma maandiko matakatifu. Na kadri nilivyosoma maandiko matakatifu, nikajikuta ninapata ushawishi wa kutamani pia kuwafikia watu wengine, kuambia habari njema za Kristo, ambaye imenipatia moyo wa pekee wa kuona namna ya kuwafikia watu. Lakini kadiri ninavyowafikia watu ndio ninapojenga urafiki mkubwa pamoja nao. Haya yote ni matokeo ya siku 10 za maombi, ambayo pia kadiri nilivyofanya hivyo mimi binafsi, ikaniwezesha kuona pia familia yangu ikiwa karibu nami, ikijifunza mambo mengi, nikisaidiana pamoja nao na kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapata umoja na mshikamano wa kuandaliwa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hiyo imenipatia manufaa makubwa sana, na ndiyo maana ninafurahia kushiriki siku hizi 10 za maombi kila wakati zinapopatikana.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Manyama Dema Chiganga, ni Mchungaji mafunzoni, nikichukua elimu ya teolojia pale Chuo Kikuu cha Bugema, Uganda. Nimepata mwaliko kuja katika kanisa la Endakiso, mtaa wa Endakiso ambao unaongozwa na Pastor Fabian Benjamin, katika hizi siku 10 za maombi. Tulikuwa tuna mambo kadhaa ambayo tumeomba kabla hata siku 10 hazijaisha za maombi tumejibiwa, lakini kikubwa kingine ambacho kimeleta mabadiliko ni mfumo wa mtizamo wetu wa kuhusu Roho Mtakatifu. Ni mabadiliko makubwa ambayo yamekuja. Tulikuwa tuna fikiri tofauti, lakini tulivyojifunza kwa hizi siku 10 za maombi tumeanza kupata mabadiliko makubwa ya namna ya kufanya. Kwa mfano, inabidi tusameheane kwanza, inabidi tujiandae kwa maana ya kwamba tuwe na maombi binafsi na kuishi kwa upendo na watu na kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu unayemkosea ambaye mmekosana. Kwa hiyo inabidi sasa kukuwe na maandalizi makubwa ili umpate Roho Mtakatifu. Sasa hayo tulikuwa tujui, tulikuwa tunaomba tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, lakini bado tukiwa na uchungu na mali zetu, tukiwa bado tunaishi kwa kutojali kusameheana. Sasa hayo tumejifunza. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa ambayo ninafikiri yameanza na yataendelea katika maisha yetu ya kiroho.
Mafanikio tunayoyaona katika makanisa haya manne, yaani kanisa la Waadventista wa Sabato Babati Central, Endakiso, Kwere na Negamsi, yaliyopo hapa katika halmashauri ya Babati katika mkoa wa Manyara, hayapimwi kwa idadi bali kwa mabadiliko ya mioyo. Lakini pia mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba siku 10 za maombi zimeimarisha uinjilisti, uaminifu katika zaka na sadaka, uamsho na matengenezo na uongozi bora. Hakika maombi ni njia ya mafanikio ya kudumu. Na ili kuthibitisha hili, unaweza kusoma nami Mathayo 6 mstari wa 33 unaosema, msitafute kwanza mambo ya dunia bali ufalme wa Mungu. Lakini pia kitabu cha Review and Herald, Mama Ellen G. White anatukumbusha kwamba uamsho wa kweli huanza pale watu wanapoinua sauti zao kwa Mungu kwa unyenyekevu.
Naitwa Mchungaji Simon Eliamini Mnyindo, mkurugenzi wa huduma za kichungaji na familia Tanzania Rift Valley Field. Kwa ujumla wake, nipende kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu, maana ametutendea mambo yaliyo makubwa. Tukiangalia siku 10 za maombi kama ambavyo zimekuja kwetu mwaka jana 2025, ukifanyia tathmini na ukilinganisha na mwaka huu wa 2026, kunakuwa na mwitikio tofauti. Mwaka 2026 Mungu ametuletea siku 10 za maombi ambazo kwa ujumla tupende kumshukuru Mungu kwamba viongozi wetu, mwenyekiti, katibu na mhazini pamoja na wakurugenzi, tukisaidiana na wachungaji wa mitaa, imekuwa na mwitikio na mguso usiokuwa wa kawaida. Nimejaribu kupita katika maeneo mbalimbali, lakini pia kupata taarifa za wachungaji katika vituo vyetu vya makanisa, jinsi ambavyo ibada hii inaendeshwa na jinsi mwitikio ulivyo. Tunamshukuru Mungu. Makanisa ya mjini yanajaa watu.
Tunapohitimisha makala hii kwa siku hii ya leo, makala inahusisha kuhusiana na siku 10 za maombi na mafanikio katika makanisa tuliyoweza kuyatembelea, makanisa manne: kanisa la Babati Central, Endakiso, Kwere pamoja na Negamsi. Tunapohitimisha makala hii, basi ujumbe unabaki wazi tu: maombi si chaguo bali ni hitaji. Wathesalonike 1:5-17 inasema ombeni bila kukoma. Kitabu cha Steps to Christ kinatuonyesha maandishi yaliyoandikwa na Mama Ellen G. White akiwa anatuhitimishia kwa kusema, wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii watamuona akitenda mambo makuu katika maisha yao.
Tunamshukuru Mungu kwa Tanzania Rift Valley Field kama sehemu ya kanisa la Mungu ulimwenguni kote. Tumekuwa na siku 10 nzuri kabisa za maombi za mwaka 2026.
Moja kati ya mambo makubwa ambayo tunayaona katika jimbo letu kufuatia siku hizi 10 za maombi ni mwamko mkubwa wa washiriki. Karibu kila eneo katika jimbo letu, mikoa yote mitatu ya Manyara, Singida pamoja na Arusha, pamekuwa na mwitikio mkubwa wa washiriki. Washiriki wakijaa makanisani, wakifanya maombi ya kufunga, lakini pia wakija kwenye ibada kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunaona Mungu ameendelea kuwa baraka kubwa sana kwetu, na siku hizi zinaonekana kuwa na mguso wa pekee. Imeonekana ya kwamba siku 10 za maombi zina matokeo makubwa katika maisha ya washiriki wetu. Kwa sababu watu wana visa vingi, visa vingi. Kwa siku 10 za zilizopita na zile zilizokuwa zimepita, siku zilizopita kumeonekana kuwa na mwamko mkubwa sana. Lakini hasa mwaka 2026 ambao tuna kichwa cha somo kinachosema kufunguliwa, watu wamekuwa wakivutiwa zaidi, wakiomba zaidi kuhusu Roho Mtakatifu. Hilo ndilo ambalo naliona kwa Tanzania Rift Valley Field kwa makanisa yote. Ambacho ningeweza kusema ni kwamba hizi siku 10 za maombi ni kama mwanzo, ni kama tunaanza kuomba zaidi. Ningetoa wito kwa makanisa yote ya Tanzania Rift Valley Field kwamba ningeomba kwamba isiwe mwisho wa kuomba, isiwe mwisho wa kuomba, iwe ndio mwanzo. Mwamko huu mkubwa wa watu kutamani kumkaribia Mungu zaidi iwe ndio kawaida yetu. Kila kanisa, si lazima tuwe na masomo yanayotoka kwenye ngazi ya juu ya kanisa. Kila kanisa wawe na programu yao ya kumwomba Mungu kila wakati, kwa sababu kwa kweli ushindi wa kazi ya Mungu unategemea maombi.
Na hapa tunatia nanga katika makala yetu maalum kutoka huku katika bonde la Ufa, katika kanisa la Waadventista Sabato jimbo dogo la Tanzania Rift Valley Field TRVF. Makala hii kwa juma hili ikiwa imeangazia siku 10 za maombi na mafanikio yake. Lakini katika makala hii tuliangazia makanisa manne: kanisa la Babati Central, Endakiso, Kwere pamoja na Negamsi, makanisa yanayopatikana katika halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara. Kwa niaba ya idara ya mawasiliano, kitengo cha habari katika jimbo la Tanzania Rift Valley Field TRVF, makala hii inatia nanga kwa sasa na imesimuliwa kwako nami Jackson Mwarangi Sekiete. Tukutane wakati mwingine. Maombi ni silaha. Siku 10 zingine za maombi ni mwaka 2027. Asante, naendelea kutazama na kusikiliza vipindi mbalimbali. Kwa heri kwa sasa.